Nilipokuwa naendelea kukaa pale nyumbani, hatua zilikuwa zinapungua. Nilipokuwa naweza kwenda leo nikashindwa, mwisho wa siku nikashindwa kunyanyuka, mwisho wa siku nikakaa. Ilifikia hatua mpaka mimi nikawa nawaza hata niende nikapande juu ya ghorofa nijitupe, yani nijitupe tu juu ya ghorofa, lakini sasa nikawa nawaza vipi kama nisipokufa? Anakushika mwingine tena anaweza akatumia hata anakwambia Mungu kanielekeza we njia yako upone mpaka ulale na mimi. Mtu wa ajabu. Lakini ukizingatia mimi niko katika hali ambayo natafuta uponyaji. Kwa hiyo siwezi nikamwambia mwarobaini ulimnyanyua mtu afu mimi nikaukataa.
Yes.
Mtu umeenda kwa ajili ya tiba, wanajua kabisa huyu ni mgonjwa anahitaji tiba. Lakini nafikia sasa unakuwa hupati tiba tena. Mtu anakuja kukuletea ajenda nyingine tena labda za kimahusiano.
Mpenzi mtazamaji, bila shaka tumesafiri kutoka mbali sana kufika mahali hapa kwa ajili ya huyu mwanadada mrembo ambaye historia ya maisha yake inasikitisha sana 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 sana. Mimi nisiwe mwongeaji sana, lakini kwa sababu yeye mwenyewe yupo mahali hapa atatuelezea jinsi gani au kitu gani ambacho kimetokea katika maisha yake mpaka yeye kuwa hivi leo. Dada mzuri, watu wangependa kujua jina lako, unaitwa nani? Jitambulishe tu na.
Kwa majina naitwa Gladness. Nina umri wa miaka 23. Ninaishi Chanika, Nguvu Kazi.
Okay. Tunaona historia yako ya maisha yako nilipopata nafasi ya kuzungumza na wewe, uliponiambia jinsi kitu gani ambacho kimetokea katika maisha yako, nikatamani na Watanzania wengine wangefahamu hiki ambacho wewe kimekutokea katika maisha yako mpaka kufikia kuwa hali hii. Kwa ufupi, au unaweza kuwaelezea zaidi watu ili wajue na wengine ambao wanaweza kupatia msaada. Karibu.
Mimi kwa mara ya kwanza nilikuwa mzima kabisa wa afya, natembea kwa miguu yangu, nafanya kazi zangu mwenyewe bila kusaidiwa. Nilikuwa nasoma 2017 nilikuwa niko form 2, nilikuwa nasoma shule moja hivi iko Mwanza. Na nilipofika nilipokuwa nakaribia kufanya mtihani wa mwisho ule wa NECTA, nilianza kusikia maumivu makali kwenye nyayo za miguu. Sasa maumivu yale makali nilipokuwa nasikia, nikawa namwambia madam kwamba madam ambaye alikuwa ni matron wetu wa kule bwenini, akaniambia labda kutokana kuvaa sana viatu muda mrefu ndio maana unakuwa unapata maumivu hayo. Kwa hiyo akaongea na nesi wa shule akanipa kibali cha kutumia
Slipa.
slipper wakati wa hata nikienda darasani.
Okay.
Sasa nilivyokuwa nikiendelea kuvaa zile slipper, hali ya miguu haikubadilika. Ila kuna baadhi ya wiki inakuwa sawa, baadhi ya wiki inauma. Mpaka nilipomaliza mitihani nikarudi nyumbani. Sasa nikawa nikiwaambia pia naumwa, wananipatia panado, wananipatia labda wengine wananipeleka kwenye maombi, nafanyiwa maombi. Lakini hii haikuweza kubadilisha chochote. Na kadri siku zilivyokuwa zinaenda, maumivu yale yakawa yanapanda sasa. Kutoka kwenye nyayo yakaenda kwenye vifundo vya miguu, kwenye enka za miguu. Sasa maumivu yalivyokuwa yanafika hapo, nikawa kunyanyuka sasa ni shida, kutembea ni shida. Nilikuwa ni mtu wa kulalamika lalamika, yani kila ninapopiga hatua lazima nilalamike. Na siku pia zilivyokuwa zinazidi kwenda, ilikuwa ni mwezi wa 12 2017. Nilikuwa nasubiri dada yangu afunge shule ili tuje kwa mama.
Okay.
Maumivu yakawa yanaendelea kupanda kwenye magoti mpaka kwenye mabega, kwenye viwiko vya mikono. Nikiwaambia pale nyumbani wananipa panado, wananiombea, lakini hamna mabadiliko yanayotokea. Na baadaye nikaja huku Dar, nilipomwambia mama akanipeleka hospitali. Kutokana na zile dalili za mwanzo ambazo nilikuwa nazo tu kwa maelezo, wakasema itakuwa ni uric acid imezidi mwilini yani. Lakini walipokuja kunicheki katika vipimo, ile uric acid haikuwa verified kwa sababu wakiangalia kwenye damu hamna shida. Ila dalili nilizonazo wakadai ni uric acid. Kwa hiyo nikawa tu nimeandikiwa dawa niendelee kutumia, labda ndani ya wiki itatulia. Nikatumia, lakini hakukuwa na mabadiliko na Maumivu yakawa yanaendelea hivyo hivyo kunitesa, ikawa sasa ni mtu kila anapotembea nalalamika tu naumia. Nikapelekwa pia hospitali nyingine, wakasema ni baridi yabisi, yani rheumatoid arthritis. Sasa kutokana na ile nikawa yani pia yule daktari yani aliona tu huenda itakuwa ni arthritis kwa sababu zilikuwa ni dalili zote.
Okay.
Ila pia naye ulikuwa ukipima haionekani. Wanasema labda ni ndogo itaonekana ndani ya wiki mbili, tusubiri ndani ya wiki mbili itaonekana. Lakini pia hamna kilichotokea. Nikawa naandikiwa sasa sindano za maumivu, hizo hydrocortisone, tramadol na meza, lakini hamna mabadiliko yoyote yale ambayo niliwahi kuja kuyapata nilivyoendelea kutumia zile sindano. Maumivu yalikuwa yanatulia yani ndani ya siku tatu tena yanarudi. Kwa hiyo nikawa sasa ni mtu wa sindano. Nachoma hizo mpaka likizo ilipoisha nikarudi tena form 3 naendelea, nikawa sasa ni mtu wa mimi na sindano, mimi na sindano. Hivyo hivyo hali iliendelea, nilikuwa naweza kutembea lakini mikono ilikuwa inaniuma, yani shida kubwa ilikuwa ni joints. Naweza kufanya kazi, naweza kutembea, lakini nikawa ni mtu wa kulalamika, yani sana nikawa siwezi sana kufanya vitu vyangu kwa uhuru kama ilivyokuwa hapo mwanzo.
Okay.
Nimesoma hivyo kwa shida form 3, form 4 nimesoma kwa shida. Nikiendelea kutafuta solution ikiwa ni pamoja na makanisani, kuhudhuria maombi, wanafanyia maombi lakini hamna mabadiliko ambayo niliweza kuja kuyapokea. Tiba asili kwa waganga, natibiwa na waganga wengi. Hamna chochote kile ambacho nilikuwa napata. Pia hata kwa mashehe.
Okay. Katika iko kipindi chote ambacho ulikuwa unajitafuta suluhisho la kupata ufumbuzi kutokana na hiyo hali yako, changamoto gani ambazo zilikuwa kwako wewe kwanza zilikuathiri?
Kwanza kukubali, yani kukubali ile like kwamba hili tatizo litakaa mpaka lini. Yani nilikuwa naumia kwamba nilikuwa naweza kufanya hiki kitu kwa mikono yangu, labda kufua, kupika, naweza kufanya mwenyewe, lakini sasa hivi tena siwezi. Labda kuna sehemu nataka niende, siwezi. Na effect kubwa ni kwamba mwisho wa siku nilipostpone masomo yangu ya chuo kutokana na kwamba nilikuwa naumwa, yani sikuweza kuendelea na masomo.
Turudi nyuma kidogo. Ulimalizia shule huko huko Mwanza.
Hapana, shule nilimalizia huko Dar kutokana na kuumwa, ilibidi nihamie huko ili mama awe karibu na mimi.
Baada ya hapo ukafaulu ukaanza.
Nilifaulu, yani nitakiwa niende advance, lakini sikuweza kwenda advance kutokana na kwamba nilikuwa nimepangiwa mbali.
Okay.
Alafu pia nilikuwa ni mtu yani ambaye nahitaji uangalizi.
Okay.
Isitoshe pia hali ya uchumi wa mamangu haikuwa vizuri. Kwa hiyo sasa nisingeweza kupata zile treatment ambazo ningelihitaji endapo ningeenda advance. Kwa maana siwezi chochote, mimi kuna wakati nakuwa siwezi kula, kuna wakati mkono unaganda, siwezi kuandika.
Okay.
Kuna wakati naweza tu nikaamka mzima nashangaa siwezi kupiga hatua, naganda. Kwa hiyo sasa zile shida mama ikabidi anishauri niende chuo. Ndio nikaenda chuo.
Na chuo ulifanikiwa kusoma labda mwaka mzima au?
Chuo nimesoma miaka miwili niseme, lakini semester ya pili ile sikuweza kuimaliza. Pale sasa ndo nilikuwa kwa mchungu kwa sababu si unajua tena chuo sio kwamba klasi ni moja tu, labda unajua darasa lako ni hilo hilo kila siku, klasi zinakuwa tofauti tofauti, leo utaambiwa huku, utaambiwa huku. So kuna movements unaona.
Okay.
Alafu isitoshe pia kuna hizi kwanza mara kupanda mingazi. Sasa nilikuwa nishaanza kuwa mzito, yani mchungu. Kuna watu walikuwa wananiona, yani unakuta alikutana na mimi semester hii nachechemea, semester ijayo tena ananiona nachechemea. Mbona wewe huponi? Mpaka watu wananiambia wewe hebu nenda ukatibiwe wewe. Ila mimi najua nini kinanisumbua, kwamba tiba nafuatilia, kila kitu nafuatilia, lakini sioni matokeo.
Okay. Ulishawahi kufanya vipimo vikubwa labda?
Kipimo kikubwa ambacho sijafanya ni MRI.
Sijafanikiwa kufanya kile kipimo kwa sababu issue yangu mimi yani ni kama vile sasa ilikuwa kama vile yani jambo linatakiwa lifanyike, lichukuliwe serious, lakini kunakuwa hamna ule msukumo mkubwa wa watu. Yani unakuta mtu anakuahidi kwamba mwezi ujao tutakupeleka kwenye kipimo. Unaona kabisa ikifika mwezi hamna dalili, hamna chochote kile.
Kifika.
Kwa hiyo siku zinavyoendelea kwenda ndivyo naendelea, ndio unavyoendelea yani kupata shida, kuumwa. Na nilipotoka chuo mara mwisho nilikuwa naweza kutembea kwa miguu yangu, lakini baadaye nilipokuwa naendelea kukaa pale nyumbani hatua zilikuwa zinapungua.
Okay.
Nilipokuwa naweza kwenda leo nikashindwa, mwisho wa siku nikashindwa kunyanyuka, mwisho wa siku nikakaa. Sasa kutokana na kukaa sana miguu yenyewe ikawa imezoea hivyo kukaa, na maumivu yakawa ni makali sana, hata mtu akinigusa yani ni makali sana ambayo yani ni makali sana maumivu, joints zinauma, joints zinauma. Na hapo ndipo nilikuwa nakonda, napungua.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi hapo wewe ulipo, ile hali ya zamani ya kujikatia tamaa kama kwako wewe sasa hivi imeisha, si ndio?
Yeah. Kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu ambaye kwanza yani sijakubali hiki kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nilikuwa ninalia. Mtu akija kunisalimia ambaye aliniona natembea leo anakuja kuniona hivi siwezi kutembea, anahuzunika. Sasa akianza kuhuzunika na mimi nahuzunika. Alafu pia akianza kunikumbusha vitu vya zamani najikuta tu ni mtu wa kulia. Wachungaji ni wengi. Wachungaji nilikohudhuria ni wengi, lakini sasa siwezi nikawataja. Ila tu niseme wachungaji wote wakubwa ambao wanasikika kwamba hata manabii nilifika kote.
Okay.
Siwezi nikawataja, lakini tu wote wakubwa wenye media wanaosikika wote nilifika kwa ajili ya tiba. Watu, hakuna mtu ambaye aliniambia, ni vile tu mtu anakwambia Mungu anakusudi na wewe, subiria ipo siku yako utapona. Mungu anakusudi na wewe, subiri siku yako utapona. Lakini sasa wanakuwa wanaendelea tu kukutia moyo.
Changamoto gani ambazo ulikutana nazo wakati ulikuwa ukitafuta suluhisho la kutoka kwenye hiyo hali ambayo uko nayo, hususa kwenye hao wachungaji, manabii na nyingine?
Changamoto iliyopo yani kwa mfano mimi nilikuwa nikienda kutibiwa labda kwa waganga, pia kwa waganga nilikuwa ni mtu ambaye napostiwa. Siachwi na mtu. Mama anaweza kanipeleka kwenye tiba, labda akakupeleka Bagamoyo, anakuacha kule kwao, unakaa kule, unaishi na mganga, unakaa na vijana pale kwa mganga. Sasa changamoto zilizopo labda ndio hivyo, kama binti unaweza uko unaumwa ndio, lakini unakuta labda kuna, sijui nisemeje,
Wasema tu haina shida.
yani ile mtu umeenda kwa ajili ya tiba, wanajua kabisa huyu ni mgonjwa anahitaji tiba, lakini nafikia sasa unakuwa hupati tiba tena, mtu anakuja kukuletea ajenda nyingine tena labda za kimahusiano. Unakuta sasa mtu huyu ananitibua akili, sababu mimi nipo hapo kwa ajili ya kupona. Mama akakuamini wewe, kakukaniachia wewe
Ili upate matibabu.
ili nipate matibabu, lakini sasa sipati tena tiba, nataka tena yani kama vile mimi ni kama vile mke wake. Sasa changamoto zilikuwa ni hivyo. Kwa hiyo hicho kitu kwa kinaniumiza sana kiasi kwamba nilikuwa nikimwambia mama paka sitaki kwenda tena kwa waganga. Sitaki, yani kama unaniletea mganga uniletee hapa nyumbani.
Haya, kwenye upande wa manabii, wachungaji,
Kwenye upande wa wachungaji, kwanza kitu nilicho experience, yani wachungaji sijui nisemeje,
sema tena shida.
wapo ambao walikuwa wananiombea kwanza kwenye makanisa. Kuna makanisa ambayo mi unajua kila mtu akiumwa lazima atafute solution kwamba kwa namna yote ile.
Okay. Ndio.
Kwanza kuna kanisa ambalo mimi lilinitenga. Yaani walinitenga mimi kwa sababu mimi nilikuwa natumia mitishamba. Sijaenda kwa mganga, mimi natumia mitishamba. Mimi nilikuwa naimba moja huko.
Oh, kumbe wewe ni mwimbaji.
Amna, jaribu. Sasa yule, yani kule alivyokuwa baada ya mimi kuumwa, mimi natumia tiba za asili, natumia dawa za mitishamba. Mtu akija kukwambia bala Hii mwarobaini ni dawa ya mifupa, kunywa. Sasa wao wakija kunifanyia maombi wakikuta zile dawa, wanaona mimi nimesha kingeuka, yani mimi nimeshakuwa tena mtu wa ajabu. Lakini ukizingatia mimi niko katika hali ambayo natafuta uponyaji. Kwa hiyo siwezi nikaambia mwarobaini ulimnyanyua mtu afu mimi nikaukataa kwa sababu wao wanaupinga.
Yes. No.
Yaani hiyo kitu ilikuwa ni changamoto, ikafikia hatua mimi wakawa tena sipati maombi kutoka kwao. Kwa sababu mimi
Unatumia miti shamba.
natumia mitishamba, mimi naenda kwa waganga. Kwa hiyo sasa katika mara kwa mara ya kwanza nikajifunza kwamba kuna watu yani wanaweza wakawa na wewe tu katika kipindi cha raha, lakini kipindi cha shida ukizingatia ni kwako linahitaji msaada, hata kwenye wangenibeba katika maombi, lakini niliachwa, hamna mtu ambaye alikuwa anakuja kunisalimia nyumbani isipokuwa kwa wale marafiki mmoja mmoja ambaye nilikuwa nina uhusiano naye kama marafiki.
Okay.
Sasa wale tu ndo niliendelea kuona, lakini ushirikiano wa kanisa kwamba kuna mtoto pale anaumwa ana changamoto hivi, mtoto anaenda kumuona, hapana, niliukosa. Kwa hiyo nikapata tena mchungaji mwingine ambaye akawa amebeba sasa tatizo langu, akawa ananiombea, akawa ananifanyia maombi, ananipa mafundisho, ananielekeza. Yule sasa ndo nikaanza tena kujifunza pia kwamba kumbe kuna wachungaji wenye nini? Wenye upendo.
Okay.
Akawa ananichukulia vile kama mtoto wake, ananifundisha, ananipigia usiku, ananifanyia maombi. Mimi pia kwa imani yangu nikawa naamini, nikawa napokea. Na hapo nikawa pia naanza kubadilika kwamba nilikuwa ni mtu ambaye nakaa nalia, namwambia Mungu, kwa nini mimi siponi kwa muda mrefu?
Okay.
Nilikuwa na, yani kuna semina moja niliwahi kuhudhuria siku 7, baada ya siku 7 mpaka kuna ndoto nilipata, nikaanza sasa kuwa naona kwamba nini kilifanyika hadi mimi kuwa hivi. Nilikuwa sasa naona katika ndoto, naona kuna kakaangu mimi anafanya issue za migodini. Ni kaka ambaye mimi nampenda sana na ni kaka ambaye mimi namuamini, lakini ni kaka ambaye ana upinzani mkubwa sana kuanzia kwa mashangazi, mama yake, lakini pia hata kwa baadhi ya ndugu. Yaani ni mtu ambaye hapatani nao, lakini ikija kwa upande wangu mimi nampenda, namuamini, namkubali. Sasa nilikuwa namuona, nakumbuka kuna tukio moja ya mwanzo niliwahi kumpatia picha zangu. Nilikuwa katika ndoto sana naonesha kwamba nampatia picha. Nilipompatia zile picha namuona anazipeleka kama vile kwenye kaburi hivi, anachimba vile kaburi limeota kama vile mnyonyo. Sasa nikawa naona vile nimekunjafu pia nikawa naona ninavyoendelea, nikawa ile semina ilikuwa nasema komboa hatima iliyopindishwa.
Okay.
Yaani sasa kule kanisani siku tulikuwa mchungaji anatuambia sema anakomboa, anakomboa, ni ile maombi yalivyokuwa ananifuatiliza kule usiku, nikaota anatamka vile.
Okay.
Nikawa namuona yeye anakuja ananisonta kwa kidole, amekasirika vile mimi ninavyoomba, yeye kama vile analipuka mapepo. Sasa nikashtuka, nikampigia mchungaji simu, akaniombea, akanituliza. Kesho yake alikuwa na tabia ya kunipigia, akanipigia simu. Mimi kwa kutokuelewa nikamwambia mimi naenda kanisani hivi na hivi. Yeye alikuwa ananitumia hela. Kwa kuanzia hapo akawa ameacha kunitumia hela.
Kaka.
Alivyosikia mimi naenda kanisani. Na tukirudi nyuma hapo kidogo, katika harakati za kunipeleka yeye kwa waganga, mimi kama kabla nilikuwa sijamjua kwamba yeye pia anaweza kawa anahusika na changamoto yangu, alikuwa ananiletea waganga wananitibia pale nyumbani, wengine paka wananiogesha usiku, wananipeleka njia panda. Kumbe katika kile kipindi ndo yeye alikuwa anakamilisha maagano yake. Yaani mimi naona anafanya kwa ajili ya kunitibia, lakini kumbe yeye anafanya kwa ajili ya kujiimarisha katika hali yake ya kiuchumi.
Okay.
Sasa hiki kitu nilikuja kukigundua ni baadaye yeye akawa ni anapata hasira sana akisikia mimi naenda kanisani. Anapata hasira na anakasirika. Na nilivyokuwa pia naendelea kuhudhuria katika makanisa maybe unasikia kuna mtu kafufuliwa, kuna mtu.
Yaani alikuwa anakasirikaje? Yani anakasirika, anakukemea, anafanyeje?
Kwanza alisitisha kuwa ananipatia pesa za matumizi. Then hata kama umwambie sina pesa ya kula hilo nyumbani sijui, hakutumii. Yeye alichokuwa anataka ananiambia mimi kama nahitaji kusali nisalie nyumbani, ila hataki kuniona nanyanyua mguu wangu naenda kanisani.
Kanisani. Okay. Ulikuwa unazungumzia issue ya kwamba changamoto ambazo ulikuwa unazipata ukitafuta msaada wa kutoka kwenye hiyo hali. Ulizungumzia swala la waganga kwamba mamako alikuwa anakukabidhi kwa waganga, lakini bado alikuwa nao Wameaminiwa yani wewe kubaki pale ili upate matibabu, lakini nao walikuwa wanafanya mambo ambayo sio mazuri, yani kwamba walikuwa wanataka wewe uwe mke wao au wa nini,
Anataka kimapenzi.
wanakutaka kimapenzi. Je, hiyo situation ilikuwa ni kwa waganga tu au hata kwenye haya makanisa ambayo ulikuwa unatembea?
Hapana, hiyo pia ni katika hata pia kwa mashehe, yani hata pia kwa wachungaji. Hata pia kwa wachungaji, kuna wachungaji ambao niliwaamini.